Wapiganaji wa M23 ambao Umoja wa Mataifa na mataifa kadhaa wanasema wanaungwa mkono na Rwanda wamepata mafanikio makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakichukua mji mkuu wa Goma wiki iliyopita na kudhamiria kusonga kuelekea mji mkuu Kinshasa na kote nchini. Ni ongezeko la machafuko kwa siku za hivi karibuni katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini lililoharibiwa na miongo kadhaa ya mapigano yanayohusishwa na makundi yenye kujihami kwa silaha na limezorotesha eneo hilo, huku miungano ya kikanda ikifanya mikutano ya dharura kuhusu hali ya wasiwasi inayoendelea. Hii leo kamanda mkuu wa jeshi la M23 aliongoza kundi hilo kupiga doria katika mji wa Goma kudadisi hali ya usalama maeneo hayo. Tayari kundi hilo limefanikiwa kuwaajiri mamia ya vijana kuwasaidia kupigana na wanajeshi wa Kongo. Wakati hali ikiwa bado tete, kuna ripoti ya kuzidiwa nguvu kwa vituo vya tiba kutokana na kuongezeka kwa idadi ya majeruhi. Ijumaa iliyopita, Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC yenye mataifa 19 iliitisha mkutano wa kilele na Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama 8 kujadili hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi wakati huu tayari wa Afrika Kusini 13, wa Malawi watatu, wa Tanzania wawili na raia wa Uruguay wanaohudumu kwa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO wamepoteza maisha yao katika mapigano hayo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.